Yako mambo mnayaona kwenye mitaa, kama hatujaweka viongozi waadilifu, ndo hayo mambo tutayaona kwenye kata na hayo mambo tutayaona kwenye bunge. Namna pekee ya kufanikisha maendeleo yetu ni kuhakikisha kwamba tuna viongozi wazuri, waadilifu, wazalendo na wenye mapenzi ya dhati, na wala sio wanaotumia vyeo vyao kwa manufaa yao, bali wanatumia vyeo vyao kwa ajili ya maendeleo ya wananchi waliowachagua. Mimi kijana wenu na mdogo wenu hapo mkoani, kichwa kinaniuma usiku na mchana. Arusha haipaswi kuwa mkoa wa watu maskini. Arusha haipaswi kuwa eneo la watu wasiokuwa na ajira. Arusha haipaswi kuwa mji ambao hauna barabara nzuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeendekeza siasa zaidi, tukaweka makundi, tukaacha kuwaweka watu wenye ndoto na watumishi wa kweli, tukawaweka watu kwa kujuana au kwa malengo ya uvyama au rushwa, na ndio maana hatua hatupigi. Sasa leo nimekuja kuwaomba, tumebakiza siku 5, na katika siku 5 hizi nataka tufanye mapinduzi ya kweli ya kuhakikisha mitaa yetu tunaongoza kwenye kujiandikisha. Na kwa nini tujiandikishe? Yako mambo kwenye mitaa yenu mmeyachoka. Wazee wangu hapa nilikuwa nawaambia kuna baadhi ya maeneo hamuelewi tu. Mwenyekiti wa kijiji ana mchango mkubwa sana wa kufanya aidha kijiji kiwe na migogoro ya ardhi au kisiwe na migogoro ya ardhi. Wengine wakifenda pale anapewa kihela kidogo, anagonga muhuri, unaamini umenunua na serikali ya kijiji imefanya nini? Imeshuhudia, una nyaraka, kumbe umetapeliwa. Ninazo kesi nyingi sana pale ofisini kwangu za watu wakiumia na wakilia, wamejidunduliza, wameweka pesa yao, ameenda kununua eneo na eneo lenyewe akaenda mpaka kwenye ofisi ya serikali ya nini? Ya kijiji, wakagonga na muhuri, kumbe ni matapeli yameshirikiana na serikali ya kijiji kutapeli. Hasira hizo tuzipeleke kwenye kujiandikisha ili tupate haki ya msingi tarehe 27 mwezi ujao ya kuchagua mtu mwadilifu. Ndio ilivyo kwenye upande wa mitaa, usalama wetu kwenye mitaa. Wakina mama mnajua watoto wetu ambavyo sasa tunakuwa na hofu kila siku ya kwamba akitoka atafika salama, anaenda shule, una hakika akienda shule atarudi salama. Hiyo kazi inafanywa na wenye viti wa mitaa, kwa sababu wale ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wapi. Usipojiandikisha kwenda kumchagua mtu mwadilifu, tutaendelea kuhangaika na yale. Kwa yale malalamiko yako yote ulikuwa nayo kwenye mtaa wako, kwa majukumu ambayo alipaswa afanywe mwenyekiti wa nini. Sasa umefika wakati wa kupata haki yako ya msingi ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa ambaye utaona ni mwaminifu.